Ni dhahiri kwamba masaibu ya kisheria yanayomkabili mbunge wa Kapseret Oscar Sudi hajafikia kikomo baada ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi kuelekea mahakamani katika mahakama ya rufani kupinga uamuzi wa kumwondolea mashtaka ya kughushi hati za masomo.
Mnamo tarehe 7 mwezi Juni mwaka huu, mahakama ilimwondolea mashtaka mbunge huyo ikisema upande wa mashtaka umeshindwa kutoa ushahidi kuthibitisha madai dhidi yake.
Hata hivyo, tume hiyo haijaridhika na uamuzi huo na imemwandikia arifu mkurugenzi wa mashtaka ya umma ikimtaka kuendeleza kesi hiyo.
Mere allegations. And our client, we do confirm, is qualified, doesn't have fake certificates as alluded, and he has been set free by the court.
Yes.
Mawakili wa mbunge Sudi bado wana kibarua baada ya tume ya kupambana na ufisadi kuwasilisha rufaa kufuatia kufutiliwa mbali kwa mashtaka dhidi yake kwenye kesi ya kughushi vyeti vya masomo. Katika barua kwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma Renson Mulele, tume hiyo inaelezea sababu tatu za kuwasilisha rufaa hiyo, ikiwa ni pamoja na itilafu katika utaratibu wa uchunguzi, ukosefu wa ushahidi muhimu na mahali ziliporekodiwa taarifa kuhusiana na kesi hiyo.
No sufficient justification exists for the use of a photocopy of Exhibit 10 when, as has already been seen, it was clear that from the evidence that it was not the original document submitted by the accused to.
Tume hiyo ilidai kuwa hakimu Felix Kombo alikosea kisheria kwa kumwondolea Oscar Kipchumba Sudi mashtaka yote 9 ya kughushi vyeti vya masomo mnamo tarehe 7 Juni. Wakati huo huo, Jaji Roselyn Korir ameahirisha hukumu kwa wafungwa 6 katika kesi ya mauaji aliyekuwa mbunge wa Juja George Thuo. Jaji Korir alisema hatua hiyo imechukuliwa ili kutoa fursa ya kumwomboleza hakimu Monica Kivuti aliyeuawa kwa kupigwa risasi wiki jana katika mahakama ya Makadara. Hukumu hiyo itatolewa juma lijalo tarehe 25. Ruth Wamboi, Darubini Wikendi.